Mnieleze what has happened airport na Serena. Nimeona story mmeipandisha, kocha wa timu ya taifa Adel mmemuona akiwa na kikosi cha Belouizdad na amejaribu kumpiga picha na kumtaka kumhoji, amekataa na amefuta picha. Nataka mueleze Pablo na Mkeyenge, nyinyi ndio mlioenda site. What is happened exactly? Nini kilitokea baina ya kocha wa timu ya taifa Adel na Manara TV? Toa sauti yako.
Pengine labda nianze mimi. Asubuhi ya leo tulipokea taarifa za ujio wa klabu ya CR Belouizdad kutoka Algeria. So timu ya Manara TV tulifunga safari kuelekea pale kwa ajili ya kukipokea kikosi, na tulipofika pale, mimi pamoja na cameraman Amani Ndimbo tulianza kushoot pamoja na kufanya baadhi za interviews. Kwa bahati nzuri ama mbaya, mwenzetu Abdul Mkeyenge ambaye alikuwa pale kwa ajili ya kuweka captions na kila kitu alimshuhudia kocha Amrouche akiwa pale, lakini kutokana na ule umbali na ulinzi hatukuweza kupata nafasi nzuri zaidi ya kumsogelea. So baada ya hapo tuliweza kufanya interview nzuri sana na rais wa klabu ya CR Belouizdad. Alifurahishwa na jinsi tulivyompokea, akatamani kupata jezi mayo, jezi ya timu ya taifa. So ilibidi tufunge safari ya kutoka airport moja kwa moja kuelekea Serena kwa ajili ya kupata naye exclusive kuhusiana na nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu alisema ndo mara yao ya kwanza kuja katika nchi. So tulipofika pale, kabla hatujaanza interview na rais, tulimuona kocha wa timu ya Taifa Stars Tanzania Adel Amrouche, ambaye yeye alikuwa anaongoza pamoja na balozi Mr. Daniel kuwapokea wachezaji pamoja na viongozi. So tulivyoona pale, tulivyomuona kocha, baada ya kuhakikisha wachezaji wote wameingia ndani ya hotel, mimi Mkeyenge pamoja na Amani tulimfuata kocha. Nilimfuata kocha kwa ajili ya kumwomba interview. Kocha akanikatalia kabisa. Kakataa, nikamwambia sitohusisha masuala ya Taifa Stars.
Taifa Stars.
Nilitaka tu kujua wewe hapo kuja kuipokea klabu kwako ina maana gani? Kocha akakataa kabisa kabisa. So tulipokuwa tumekaa pembeni tukaona hatuwezi kutoka bila chochote kitu. Ilibidi niende kujibanza sehemu kwa ajili ya kupata at least video ya kuonesha Watanzania kwamba kocha ameonekana akipokea kikosi cha CR Belouizdad. Kwa bahati mbaya kocha aliniona. Kocha alivyoniona nikajitahidi kukimbia, akanizunguka, akaniwahi na kunipora simu.
Kapolo.
Alivyonipora simu, yule msaidizi wake akaniwekea stop. Kocha akachukua simu na kuzifuta video zote, akinidai kwamba endapo nitafanya hivyo tena atanishtaki. So sikuwa na namna nyingine zaidi ya kuacha kumrekodi.
Na wewe Mkeyenge.
Ni kama ambavyo ameelezea Pablo, tulivyomuona pale airport ni kama ndiye siye. Tukawa tumekaa pale, sikuamini kama ni yeye. Tukaendelea na safari ya kwenda Serena. Lakini tulipofika Serena, nilivyomuona akasema siwezi kumfanisha kocha timu yangu ya taifa, ni yeye huyu. Tukafanya interview ambayo tumezifanya pale, kwa maana kuwashuti wale timu ambao wamefika pale. Nikamwambia Pablo, haipaswi kuishia tu hapa hapa, twende tukazungumze naye, kama akikataa akatae na chochote kitu, hem, twendeni. Ndio tukajaribu kwenda kuzungumza naye, kwenda pale mwalimu amekataa. Tuongee mwalimu chochote, labda hatutaki mambo ya Taifa Stars, tunataka tujue labda uwepo wako hapa dhidi ya Belouizdad, kwa sababu mwalimu ni Mwalgeria na hata Belouizdad wenyewe pia ni Waalgeria. Mwalimu alikataa, nikamwambia Pablo, cha kufanya basi hapa tujaribu kama kuibia kumchukua hata picha ili kidogo tu kama tukifanya chochote kile tuwepo na ushahidi.
Ushahidi.
Basi Pablo katoka akaenda akamzuka mwalimu kama akamchukua kidogo kama sekunde kadhaa hivi. Mwalimu akaenda akashtukia, akapola simu. Kupola simu basi akazifuta zile picha.
Kwa hiyo picha alizozifuta ni zake tu na zile za mlizofanya interview ni
Ni picha zake tu yeye pale.
Picha zake, uwepo wake yeye pale.
Lakini tukaona basi sawa, kafuta picha, lakini tujaribu kuambia Watanzania nini ambacho kipo. Na hata ukisema katika ile story paragrafu ya mwisho tumeandika hata hivyo mwandishi wa Manara TV alivyomfuata mwalimu kwa ajili ya kuzungumza naye amekataa, na hata alipopigwa picha pia akapola simu na kudelete.
Na katika sentensi zake ambazo kipindi wanafika pale aliongea kwa Kifaransa kwamba niliwaambia kutakuwa na joto sana. So kocha akasema ni kweli kuna joto lakini tutalifanyia kazi.
Mimi hizo sentensi zake kwangu that's not an issue. Why ashiriki? Yani unajua mimi sina why ashiriki? Yeye ni kocha wa timu ya taifa ya Tanzania.
Yeah.
Pamoja na Ualgeria wake na inaocheza na Yanga ni timu ya Algeria, lakini kama kocha wa timu ya taifa ya Tanzania ambapo tunatarajia mechi hiyo aendelee kuangalia wachezaji ambao nadhani anaweza wakawatumia katika timu ya taifa.
Kwenye timu yake.
Hapaswi kuwa Mwalgeria.
Kweli.
Yaani hapaswi kuwa Mwalgeria katika mechi kama hii ya Young Africans na Belouizdad. Ualgeria wake uko pale pale, lakini kwa sababu kazi yake ipo Tanzania na anadili na timu za Tanzania, kwa ushahidi huo ambao umeuweka, mimi nadhani TFF wanapaswa wafanye jambo. Kumekuwa na tuhuma nyingi sana dhidi ya huyu kocha, nyingine tunaziachaacha tukizifumba kwa sababu ya interest ya timu ya taifa. Mimi kuna mambo ambayo nimeyasikia mengi tena kutoka kwa baadhi ya wachezaji wa timu ya taifa, mengi aliyoyafanya na anaendelea kuwafanya katika timu ya taifa. Tumeacha kwa interest ya timu ya taifa ilikuwa na shiriki AFCON, lakini hili anaoifanyia klabu ya Tanzania inawakilisha nchi ya Tanzania dhidi ya timu ya nchi yake, wakati yeye akiwa kocha wa timu ya taifa, anaukosea mpira lakini anaikosea na nchi.
Kabisa.
Sitarajii kuona jambo hili TFF wakalikalia kimya, kwa sababu kama swala la kwamba yeye yupo na kikosi cha timu ya taifa timu ya Belouizdad na labda atakataa pale Serena ni kamera za CCTV kila mahali. TFF wafanye investigation yao kwa kupitia Serena Hotel, watapata tu clip za kumuonyesha, na hata airport kuna CCTV camera.
Na hata airport pale pia zipo.
Natarajia baada, achana huu ushahidi wenu nyinyi, maanake watasema kwa nini msingizie picha zimefutwa. Kamera za CCTV za airport na za Serena zita prove kwamba huyu ni kocha wa anaitwa nani, Adel,
Adel Amrouche.
Amrouche.
na achukuliwe hatua. Na hatua ya kwanza kabisa kuchukua huyu kocha atakiwa afukuzwe tu, yaani hakuna hatua nyingine. Kocha wa aina hii ni kufukuzwa tu, wala sio kumfuga wala sio kufanya naye mawasiliano, ni kumfukuza, kwa sababu inaocheza kesho kutwa Young Africans, timu ya Tanzania, na tunacheza kwetu Tanzania. Wewe na Ualgeria wako subiri, ukishawacha kazi hapa timu ya taifa, baki na Ualgeria wako. Lakini kama unafanya kazi na timu ya taifa ya Tanzania, huna budi kuisupport club inayocheza hata kama na nchi yako. Ndivyo professional inavyotakiwa.
Yeah.
Very unprofessional kwamba coach wa timu ya taifa unakwenda unaipokea club ya nchi yako, kocha wa timu ya taifa ya Tanzania. Hili sio jambo la kuliacha.
Ndio.
Hili sio jambo la kuliacha, na kama yeye anasema atachukua hatua, na sisi tunao uwezo wa kuchukua hatua kupitia wanasheria wetu, watatushauri tupate hiyo CCTV camera za Serena, tutapata. Na TFF hili jukumu lao tena, sisi tumewarahisishia kazi. Yuko kocha analetwa hapa, analipwa na serikali, analipwa na nchi, lakini anakuja anashiriki katika maana hiyo ni hujuma kwa Yanga. Hujuma sio tu kwa Yanga, lakini hujuma kwa taifa. Hatuwezi kufuga watu. Tunafuga wa kazi gani hapa? Kocha yenyewe anaomba Mungu tu, timu yenyewe haijulikani inacheza vipi, mpata mpatae. Mechi ikichezwa hujui utafungwa saa ngapi. Tunamfuga wa kazi gani huyu mtu? Aende kwao shekhe. Mimi rai yangu hiyo kama CEO wa Manara TV, kwa nawapa pole. Hizo ndio changamoto za kazi.
Kazi.
Changamoto hizo tumeanza kukutana nazo sisi miaka kwa miaka, na nyinyi hamna budi kuziface. Unapokuwa mwanahabari katika nchi kama hizi ambazo haki ya vyombo vya habari wakati mwingine inaminywa na baadhi ya source, mchukulie changamoto wala sio matatizo, lakini tunaomba TFF ichukue hatua kwa kufanya proper investigation ambayo ni rahisi tu. Wale kuambia wale kina Sarafin pale Serena au ukiambia mamlaka ya airport pale, dakika moja tu wanatoa picha toka alivyofika mpaka alivyoondoka, wala msipate nayo tabu.
Airport.
TFF sisi tutapeleka hii clip wasikie, lakini tunadhani wanayo nafasi ya kuchukua hatua. Congratulations, endeleeni na kupiga kazi. Huyu kocha nchi hii haijui vizuri, Na hawajui wananchi vizuri, hatatujua vizuri. Na ndio maana hawa wakati mwingine wasababishaga makocha kama hawa, timu ya taifa inacheza, washabiki wanaegomea kuishangilia. Uandazimu kama huu unaofanyika huu walofanya leo, uchale uchale huu ndio unasababisha wakati mwingine watu wasupport timu ya taifa. Nendeni.